Ujumbe wetu wa leo nasema jaribu halitazidi uwezo wako. Mimi sijajua unapitia changamoto gani, lakini neno letu la leo linasema jaribu halitazidi uwezo wako. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, nasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Atafanya mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Oh, haleluya! Kumbe jaribu linakuja kwa kiwango cha kawaida kwa mwanadamu, ili mwanadamu aweze kulimudu, aweze kustahimili. Haliwezi kuja jaribu litakalozidi uwezo wako. Hapa sasa inategemea mwamini ana neno ndani yake kwa asilimia ngapi. Unajua, unapokuwa na neno la Mungu, neno linakaa ndani ya mtu, linakuwa hai na kuleta matokeo. Mgonjwa wa kansa anapoamini kwamba Mungu ni Mungu aponyaye, ni mwaminifu, lazima Bwana atamponya. Na mateso yote atakayokuwa nayo yatakuwa ni ya muda tu, kwa sababu anajua lina mlango wa kutokea. Hakuna jaribu litakaloruhusiwa kwenye maisha yako kama halina mlango wa kutokea. Lazima liletwe kulingana na kiwango cha nini? Cha imani yako. Ni kama masumbwi, wale wapiganaji ngumi. Hauwezi ukawapiganisha wa uzito wa kilo 50 na uzito wa kilo 100. Lazima muwe katika level sawa. Ndivyo na kwa majaribu yalivyo. Mungu akiona ili jaribu ni la kilo 100, hawezi kukuruhusu wewe mwenye imani ya kilo 50. Kwa hiyo lazima liruhusiwe lile ambalo linaweza kuimarisha kiimani na unaweza kulimudu. Kwa hiyo inawezekana jaribu lako ni kukosa mtoto, Mungu ameona unalimudu hilo jaribu. Inawezekana jaribu lako ni kukosa kazi, hilo ni jaribu la saizi yako. Kwa hiyo Mungu atafanya mlango wa kutokea. Usidhani kwamba Mungu amekusahau au Mungu hakuoni. Sikiliza, inawezekana umesingiziwa kesi mahakamani, usiogope, usifadhaike. Ndio maana wewe unamudu. Rafiki yangu mmoja alipata kesi, alisingiziwa kesi mahakamani. Kilichotokea, mama yake alivyosikia akapata pressure akafariki. Lakini huyu aliyesingiziwa kesi hajapata pressure, bado hajafariki. Kwa nini? Kwa sababu aliyepata jaribu ni saizi yake. Unanielewa ninachoongea? Kwa hiyo Mungu hawezi akaruhusu kilichozidi uwezo wako. Mungu ameweka program katika ulimwengu wa roho ambayo inachuja kila jaribu. Ili linaenda kwa Musa, ili linatosha au halitoshi, ili linatosha, ili limezidi, hapana, ili usipeleke, ili linaenda kwa Janet, ili halifai, hilo hapana, no. Laiti tungejua Mungu amezuia mambo mangapi, majaribu mangapi mazito kwetu, tungemtukuza Mungu, tungepunguza na kulia. Mungu wetu sio dhalimu. Yaani eti aruhusu jaribu analojua litakutoa kwake, hapana. Haruhusu jaribu ambalo litajua litakumaliza, hapana. Ni furaha yake kwamba Mungu unapoingia kwenye majaribu ya kuinue ili uzidi kumtegemea yeye na si vinginevyo. Na uzuri ni kwamba ameahidi hata katika hilo jaribu la kiwango chako atafanya na mlango wa kutokea. Iwe ndoa inapita kwenye majaribu mazito, Mungu atafanya mlango wa kutokea kwenye jaribu lako. Pengine jaribu lako ni kusema kanisani, unafukuzwa katika kanisa na huduma. Pengine una mtoto, hali yako ya umaskini imezidi, kila mbinu hazizai matunda, unataka kukata tamaa. Sikiliza, Mungu ameagiza malaika wanafanya njia, utatoboa tu. Hautajua ni lini umepata njia, lakini siku sio na jina utashangaa umechomoka. Hautajua umepata ushindi ni lini, lakini dumu tu katika neno, dumu kuamini katika ahadi ya Mungu kwamba utachomoka. Kuna mlango wa kutokea, maana jaribu ulilonalo si zaidi ya uwezo wako, ni la kiwango chako hilo. Kwa hiyo jipe moyo, endelea kuwa na imani.